Na hili gari
Kila unachokiona hapa ndani ni cha kwako kuanzia leo.
pia gari la kwangu. Kwa vitu vyote nitakuwa navimiliki mimi. Ah! Ndio nimejua kuniheshimisha.
Ehe. Vipi? Unataka kunipiga?
Mama ipi? Kadri siku zinavyozidi kwenda, naona ndo tunazidi kuvunjiana heshima, si ndio hivyo?
Heshima ipi unaoizungumzia?
Mazoea ya kuingia mpaka ndani kwangu yameanza lini?
Nisikize nikwambie. Yaani unanipangia kwenye nyumba yangu?
Hata kama mama ipi, mimi hapa siishi bure, nalipa kodi.
Kodi. Kodi ipi? Yaani nisikilize. Nimekuja siku ile hapa. Tumeongea. Umekaa kimya. Nimekuja nimegonga lile geti. Umelala kama umekufa, umerelax kwenye nyumba ya watu. Alafu kodi hutaki kulipa. Unategemea nini?
Hivyo dada, wanachukulia jamii. Wanachukulia poa eh? Yaani unaniweza sasa hivi.
Kwa nini?
Uko ndani umefanya nini?
Sasa Judy, kwani mimi ndani nimefanya nini?
Yaani leo nimeamka mapema. Nimepasi nguo zangu. Wewe ukaenda kuzichukua umeweka kwenye maji. Ni yako nini? Na unajua kabisa leo ni mtihani wa speed test. Unataka nionekane mchawi eh? Si ndio? Tusitafute ubaya. Haya. Na nisipofanya mtihani unafaidika na nini?
Mama ipi, nisikilize, nimelipa kodi ya miezi mitatu. Si unanielewa? Kwa hiyo tusubiri hiyo kodi ya miezi mitatu iishe ndo tuingie mkataba mwingine. Huwezi kuniongeza. Mama Epi, mimi siokoti hela unajua. Mimi napambana kwa jasho langu, siokoti hela.
Hebu sikiliza. Wewe usinipande kichwani. Hii nyumba hujachangia hata shilingi 100. Si unaelewa? Sasa kunipanda kichwani kiasi hicho iwe mwanzo na mwisho leo. Hebu nisikilize. Kilichonileta hapa ni kuhusu ile hela na nilishakwambia. Kwa nataka kujua hiyo hela unatoa au unatoa hizi takataka zako uniachie chumba changu.
Tangu lini mfanyakazi akasoma? Yaani wewe Ipingiki ni mfanyakazi wangu, unakaa hapa ndani unanifanyia mimi kazi zangu. Unataka kwenda kufanya mtihani? Kazi za humu ndani anafanya nani?
Wewe. Mimi sio usigeli wako. Naomba ucheze na vitu vyangu vyote. Usicheze masomo yangu. Usicheze masomo yangu. Tutaonana anga. Tena usinitafute ubaya. Yaani katika siku umenichafua, umenichafua. Umeniudhi. Wewe.
Na bado, yaani ndo kwanza picha linaanza. Takukomesha.
Mama Epi, sikiliza. Sometimes mi sipendi kukujibu hivi ninavyokujibu. Ila Mama Epi, kiukweli unanikera. Mnaniudhi sana. Haiwezekani wewe ukae na mume wako huko, mnakula chakula kitamu, mnakaa ghafla tu binivu mnakuja hapa mnaniambia mmenipandishia kodi kutoka 30,000 mpaka 50,000. Kwa haraka haraka mimi hela natoa wapi? Na hali ya kuwa tayari nimeshakulipa kodi yangu ya miezi mitatu. Tusubirini basi miezi mitatu iishe Mama Epi. Mbona mnakuwa hivyo? Mbona sio wastaarabu nyie?
Utajua wewe. Mimi hayanihusu. Ninachotaka ni hela. Naondoka.
Mnaniudhi. Haiwezekani wewe ukae na mume wako huko, mmekula chakula kitamu, mmeshiba, ghafla binivu tu mnakuja mnaniambia oh, kodi imepanda kutoka 30,000 mpaka 50,000. Mimi natoa wapi hela kwa haraka haraka?
Mimi mpambanaji Mama Epi, natafuta tu kama vijana wengine wanavyotafuta, sio tajiri mimi.
Ninachotaka ni hela.
Mama Epi, hebu naomba basi uniache.
Sasa nisikilize. Nakupa siku hizi mbili. Aidha unipigie simu nije kuchukua hela au nije utoe hivi vitu vyako uniachie chumba changu.
Mdoli uko wapi? Sasa huku nazalilika mimi. Yaani tangu uanze kunigomea nimekuwa na changamoto sana. Fanya basi chochote. Kama unanisikia rudi basi. Mambo yashakuwa magumu huku kwangu. Kila siku linakuwa linaibuka jipya. Kila siku linaibuka jipya. Kiukweli nimechoka. Wewe Davis, hivi mbona tangu nikuachie simu hapa kwangu kauki? Wewe una shida gani?
Je, sikiliza nikwambie. Sawa bwana. Wewe ni rafiki yangu. Tumetoka mbali sana. Nimekaa nikatafakari, nikachuja, nikachekecha kichwa changu, nikaona hata haiwezekani. Wewe uweke bondi kwangu tena kwa riba kubwa, uache na simu. Hapana, haiwezekani. Mimi nadhani takurudishia tu simu yako, uendelee kutumia simu yako, alafu pesa endelee kutafuta taratibu, utanirudishia. Hamna ubaya kati yangu mimi na wewe. Hamna ubaya wote. Mimi simu nakurudishia leo.
Davis, nikwambie kitu. Hem, jaribu kuishi basi kwenye makubaliano. Mbona unapenda kubadilika badilika? Wewe kama ulikuwa unataka kunisaidia, ungenisaidia bila kutaka simu. Lakini nakumbuka ulishindwa kabisa kata kata, ukakataa, ukasema ili unipe pesa inabidi niache kitu. Simu nimekuachia upo nayo. Muda tuliowekeana bado hujaisha. Kila siku mguu wako uko hapa kwangu. Mimi sipendi. Subiri mpaka siku yako ifike ya makubaliano nikupe hela yako tumalizane. Mbona hivyo ndugu yangu?
Utu kaka, utu. Mimi naangalia utu. Sasa kama wewe na mimi leo hii tukianza kufanyana mambo kama haya, wewe uweke bondi simu yako na bado riba shilingi 70,000 juu. Na mimi leo kesho na kesho kutwa nikiwa na shida, nikija kwako utanifanyaje? Sasa hatuwezi kufika kwa staili hiyo. Ndio maana mimi nikasema hivi, acha nikurudishie simu yako, ubaki nayo uendelee nayo. Sina haja mimi ya kukaa na simu yako. Mimi mwenyewe simu yangu ninayo. Kwa nini nikae na simu yako? Nikae na simu mbili mimi za kazi gani? Nakurudishia simu yako leo.
Davis, hebu acha utoto basi. Wewe utu upi unaozungumzia hapa?
Na utu upi uliosahau kipindi nakuja kuchukua hela kwako? Kama unajua kweli ni utu, kwa sababu gani usingenikopesha tu ile hela hadi ukataka mimi niweke kitu bondi? Davis, mimi nimechoka, unajua. Nimechoka hizo mambo zako za kufuatana fuatana nyumbani. Kwani siku zenyewe zimebaki ngapi Davis? Si zimebaki siku tatu, sijui mbili. Kwa nini ushindwe kuvumilia? Vumilia mpaka siku ifike nikukabidhi pesa yako, urudishie simu yangu, kila mtu ashikie 50 zake. Alafu
Ehe. Sasa kumbe siku zenyewe zimebaki mbili. Siku zenyewe zimebaki mbili. Ya nini mimi naendelea kubakia na simu? Si nikurudishie sasa. Sasa siku zenyewe zimebaki ngapi? Hizi mbili tu. Nakurudishia simu yako, maana ndugu yangu tutashindwa kuelewana.
oh, haya basi sawa. Nipe hiyo simu.
Hayo ndio mambo sasa. Bana wewe. Wewe unapenda kunichanganya. Yaani mtoto mimi nakaa sioni hapa. Si nimeacha wapi simu? Nilipanga nikuletee simu ujue. Nilikuwa nataka nikupe simu yako mimi leo. Lakini sioni hapa sasa.
Davis, mbona unaleta utoto sasa? Naomba hiyo simu tena, na simu hauna, umesahau wapi? Na nakwambia Davis, tangu nikupe hiyo simu, yani kama kichwa chako hakijatulia hivi. Unaonekana kama una mawenge mawenge hivi Davis.
Au tufanye hivi. Acha tu hizo siku tulizokuwa tumekubaliana ziishe, alafu tutajua jinsi gani ya kufanya.
Sawa, umekuja nayo nipe. Si umekuja kwa ajili ya kunipa na hela yako umesema nitakupa nikipata. Haya, nipe hiyo simu yangu.
Acha nibaki nayo tu.
Davis, wewe changamoto. Wewe changamoto. Kweli kabisa nakwambia wewe changamoto. Yaani Davis ndugu yangu siku hizi unapagawa kabisa. Yaani sijui unapagawa kwa nini? Huyu jamaa sijui kawaje. Epi, ni wewe kwa mara nyingine tena.
Je, kwani wewe bado tu hujanizoea?
Yaani unaingia kwa mtu, hujapiga hodi, huna taarifa. Aya, mathalan ungenikuta uchi.
Sasa hapo kuna kitu gani cha ajabu?
Oh. Aya, ungenikuta na mtu wangu.
Yule. Hem, tuachane naye. Mara ya mwisho tulikutana mimi na wewe ukadai una nguvu za kiume. Na juzi nikakwambia tukutane, ukaniambia umechoka. Sasa nimekuachia muda wa kutosha kurudisha nguvu zako ulizopoteza kwa kale kakidada. Kwa hiyo tukamalizane.
Hivi wewe una pepo la ngono eh? Wewe una matatizo gani? Epi, nilishakwambia sikupendi.
Na mimi nilishakwambia nakutaka.
Unajua mtoto wa kike una shida eh?
Bwana, tuondoke.
Huyu demu atanizoea vibaya. Kwa nini simalizane naye nimpe anachokitaka? Maana nisipofanya naye leo, huyu ataenda kutangaza kweli mimi sina nguvu za kiume. Alafu kilichokuwa kinanizuia nisifanye naye si mdoli. Na mdoli wenyewe haupo sasa hivi. Huyu leo lazima nimalizane naye.
Je, hem tuondoke. Unawaza nini lakini?
Flora, nimepata simu yako na unajua mazingira sitokuwa comfortable sana kwa sababu ni karibu na mazingira ya nyumbani. Shida si ndio ile ile tu, ni kusuka.
Shida ndio hiyo kusuka, sina shida nyingine.
Okay, sawa. Ulisema bei gani vile?
20,000 tu mpenzi wangu.
20,000. Basi mimi nitatuma 40 hapo. Okay.
Nashukuru.
Taja namba.
07
07
6.
6.
Flora. Bora nilivyokuona Flora. Yaani nilikuwa nakutafuta muda mwingi sana. Nitakuona wapi? Vizuri nimekuona hapa. Habari yako brother?
Salama tu.
Sasa Flora, nimeona nikuletee hii pesa ili niweke booking mapema, ili ukitoka kwa mshikaji hapa ili uje kwangu. Chukua hii pesa kabisa mapema kabisa. Ukitoka huko tusisumbuane. Yaani tusisumbuane. Ukitoka kwa brother tu uje kwangu. Chukua hii pesa.
Basi sawa. Nataka nikwambie kitu. Wewe si unataka kufanya na mimi? Ha? Basi tufanye hivi. Nataka uniahidi kitu. Kama leo nitafanya na wewe, niahidi kabisa kwamba hautokaa unisumbue tena. Promise.
Kuhusu hilo usijali, tuondoke. Ila nikuombe kitu kimoja. Mimi nataka unibusu. Sisi tukafika huko ndani ukanibadilisha kibao.
Aya, njoo.
Fumba macho bwana, mimi naona aibu.
Yaani kubwa zima kama hili tunaona aibu. Haya.
Sasa ndo unafumbaje hivyo macho? Fumba macho vizuri kama unataka kumbusu mtu. Sasa unafumba macho kama unasikizia ladha ya shubiri.
Aya. Aya, kama unavyotaka.
Nimependwa tena mwenzenu, nimependwa tena.
Ah, baby.
Brother. Vipi, mbona sijakuelewa?
Kipi ambacho kielewi brother? Brother, wewe hapa unafanya nini?
Kwani wewe unaniona tupoje mimi na huyu?
Hey, hilo ni jibu. Huyu binti anajiuza. Na mimi nikaona niwahi kuleta hela yangu mapema ili pasiwe na vipengele. Huduma unaoitaka wewe na ndo huduma hiyo hiyo unaoitaka mimi kwa huyu binti. Kwa hiyo sasa nimeona nije hapa nimpatie kabisa hii pesa. Na katika mabinti ambao wanaojiuza mtaani hapa, huyu binti ana roho nzuri sana na ni mwaminifu. Ukimpatia hii pesa anakuja kwa wakati nyumbani kwako. Sasa Flora, chukua tu pesa hii.
Alafu narudi kwa Karagosi. Siku ile pale nje tulivyoonana nilikwambiaje?
Kwani uliniambia nini?
Nilikuuliza huyo mtu ni ex wako, ukasemaje?
Hapana.
Nikakuuliza tena kwa mara nyingine, unamtaka, ukasemaje?
Hapana.
Haya, hapa nimekuta mnafanya nini? Mnataka kukisiana. Inahusiana nini yani habari ya wewe kukisiana na Jay? Hali ya kuwa sio mpenzi wako wala sio ex wako. Haya, hapo mlikuwa mnataka kufanya nini?
Kwani wewe katika vipengele vyako hivyo kuna kipengele chochote ambacho kinaniuliza kwamba mimi ni mpenzi wake? Au unajiropokesha tu?
Kwa hiyo unataka kuniambiaje? Yeye unataka kuniambia ni wewe na Jay ni wapenzi? Na kutokea lini?
We dada, naomba usinipandishe sauti. Kwani wewe ni mke wake? Amekoa. Alafu hivi unajua mimi na Jay tumetoka wapi? Au unajileta leta tu? Mtu mwenyewe ndo kwanza na wiki kwa mujibu wa maneno yako. Alafu unataka unipande kichwani. Alafu Kati ya mimi na wewe alomkuta mwenzake ni wewe. Kwa hiyo sasa hivi mimi ndo mwenye mamlaka humu ndani. Calm down, madam.
Calm down, madam. Calm down ya nyokwe. Je, leo hapa naomba uniambie mbele ya karagosi wako, unanichagua mimi au unamchagua huyu?
Hebu na nyewe jaribuni kunipunguzia mzigo basi. Maswali mniulize mimi, makofi mnipige mimi. Ah, nimechoka bwana.
Hivi wewe Michael unanitafutia nini wewe?
Nyamaza Flora. Brother, nakuomba nenda.
Sasa brother, yani wewe unakuwa na wivu badala ya mimi kuona wivu kwa sababu yule dem nimeanza naye muda mrefu tena kitambo, yani mimi najipigia.
Brother, nakuomba nenda.
Oh, sawa, kama umeikodi kwa kutwa nzima haina shida, kwa sababu mimi chaka langu hili muda wote nitajisaidia tu.
Flora, mbona sielewi kuna nini kinaendelea?
Mimi mpenzi wangu ule ni jirani yangu, tafuka zoea kunitania. Wewe umuone kama ni punguani wa akili yule.
Punguani wa akili Flora anakuja na kuongea maneno yote. Kweli ni punguani wa akili huyo?
Yaani kashazoea kunitania, hamna chochote kinachoendelea, ni utani tu.
Oh, ni matani. Ni matani. Kwa muda wote wa kukutania hajaona mpaka hapa tupo mimi na wewe ndo anakuja kuleta haya matani.
Yaani mpenzi wangu wewe huwezi kuamini. Ila ninachokuaminisha kwamba yule ni jirani yangu na hakuna chochote kinachoendelea kati yangu mimi na yeye. Ni matani yake tu, akiniona lazima nitanie, akiniona lazima nitanie.
Ah, sawa. Basi acha mimi niende, tutaongea kwenye simu.
He? Na hela kusuka je?
Nina furaha gani ya kukupa 20,000 ukasuke? Yaani wewe unataka kusuka kwa furaha afu mimi bado naumia. Tutaongea kwenye simu.
Je, nimesemaje? Chagua mtu mmoja kati ya hao wawili. Unanitaka mimi au unamtaka huyu?
Alafu nyie msinichoshe akili, sawa eh? Mimi nimepigwa hapa, alafu sijajua nimeumia kiasi gani. Kwa hiyo inabidi niende hospitali nikafanye check up ya mwili mzima. Alafu nikishapata matibabu sasa ndo nitakuja kuyajibu hayo maswali yenu, sawa?
Je,
Hey. Alafu kabla sijasahau, mimi sio kikaragosi. Kwanza kati ya mimi na wewe alomkuta mwenzake ni nani? Ni wewe. Kwa hiyo kwa sasa hivi mimi ndo mwenye mamlaka humu ndani. Haya.
naomba kwa mamlaka gani? Kwa mamlaka gani uliokuwa nayo humu ndani? Kwa sababu ni mtoto wa mama mwenye nyumba au? Eti kwa mamlaka ya humu ndani. Sasa anasemaje? Umevamia mtumbo wa vibwengo. Sasa kaa tayari kupigwa kama ngoma. Na vita ulioanzisha usiogope kuimaliza.
Kukupata imekuwa kama zari tu, kukupata imekuwa kama zawadi tu. Naahidi kukutunza, naahidi kukulinda, naahidi sitokubwaga.